Uhamisho wa jitu. Maisha ya Idi Amin akiishi nchini Saudi Arabia. Wakati pazia lilipoanguka rasmi juu ya utawala wa Idi Amin Dada nchini Uganda mnamo mwezi wa Aprili mwaka 1979, mtu huyo aliyewahi kujitaja kama mshindi wa dola ya Uingereza alipotea ghafla kutoka katika jukwaa la nguvu za Afrika na kujificha kwenye jangwa la Mashariki ya Kati. Dunia ilishangaa. Wengi hawakuamini kwamba mtu aliyewahi kutawala kwa mkono wa chuma, akichanganya ucheshi, ukatili na utani wa kijeshi, angeweza kutoweka tu kimya kimya. Hakuna aliyefahamu alikoelekea, na wachache wangeweza kufikiria jinsi angeishi miaka yake ya mwisho, si katika jumba la kifahari, bali katika upweke mtulivu wa ufalme mtakatifu wa Saudi Arabia. Hii ndiyo hadithi ya jinsi Idi Amin, askari, mchekeshaji na mtawala aliyewahi kuogopwa kote Afrika, alivyotumia miongo yake ya mwisho akiwa uhamishoni. Ni picha ya kitendawili. Mtu aliyewahi kuogopwa na mamilioni, sasa akitembea mitaa tulivu ya Jeddah, akila kumbukumbu, imani na majonzi ya nchi iliyomkataa. Kukimbia kutoka madarakani yote yalianza tarehe 11 mwezi wa Aprili mwaka 1979, wakati majeshi ya Tanzania yakishirikiana na waasi wa Uganda waliokuwa uhamishoni, Jeshi la Ukombozi la Taifa la Uganda, yalipokaribia mji mkuu wa Kampala. Jeshi la Amin lililokuwa lenye nguvu hapo awali lilikuwa limeporomoka katika vurugu na kuchanganyikiwa. Kutoka makazi yake ya Cape Town View huko Munyonyo, Amin aliitisha kikao cha dharura na maafisa wake waaminifu, wakiwemo Meja Luka Yuma, Kapteni Asio na Sajenti Yosa kutoka idara ya upelelezi wa taifa, State Research Bureau. Walijua ukweli mchungu, vita ilikuwa imekwisha. Kwa ukimya mzito na hewa ya kushindwa, Amin alichukua bastola yake ya risasi 15, zawadi kutoka kwa Yasser Arafat alipofunga ndoa, na alianza safari ya kukimbia. Gari lake la Mercedes-Benz 280 CE liliondoka Munyonyo likiongozwa na msafara wa walinzi waaminifu. Walipitia Mutajaazi, wakapita barabara ya Mukwano hadi kuungana na barabara ya Jinja, njia kuelekea mashariki kwenye usalama. Mnamo tarehe 23 mwezi wa Aprili, Amin na mkewe Zamzam Nabirye walikuwa ndani ya ndege ya kijeshi aina ya C-130 wakiondoka kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Arua, wakiwa wameandamana na afisa wa jeshi la Urusi. Walielekea kwanza Iraq, kisha Libya, ambako Muammar Gaddafi, rafiki wa muda mrefu wa Amin, aliwapokea kwa muda mfupi. Lakini hata Libya haikukubali kukaa naye muda mrefu. Gaddafi, ingawa alimhurumia, hakutaka kubeba mzigo wa kimataifa wa kumpa hifadhi dikteta huyo mwenye sifa mbaya. Mwishoni mwa mwaka 1979, baada ya tukio la uvamizi wa msikiti mkuu wa Mecca, Saudi Arabia ilimkaribisha kimya kimya. Hapo ndipo sura ya mwisho ya maisha ya Idi Amin ilipoanza, si tena kama mtawala, bali kama mgeni wa kifahari. Kuwasili nchini Saudi Arabia. Ilipofika mwishoni mwa mwezi wa Desemba mwaka 1979, ndege aina ya DC-9 ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa King Abdulaziz, Jeddah. Uwanja wa ndege ulikuwa umepambwa kimya kimya. Akisubiri kumpokea alikuwa mkuu wa ujasusi wa Saudi, mwanamfalme Turki bin Faisal Al Saud.